Wa sekta ya afya, tumemweleza upande wa swala la usalama katika mji wetu, tumemweleza swala la elimu katika mji wetu, na tumeongelea pia swala la madawa ya kulevya, kwa sababu swala la madawa ya kulevya na yeye ni miongoni mwa mambo ambayo alikuwa yuko interested nayo, kuona namna gani ambavyo tunaendelea kupambana na kuhakikisha there's no more drug in the city. Kwa katika mjadala kama hii tumepata nafasi ya kukubaliana baadhi ya mambo. Mambo yenyewe ni machache tu, kwamba tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapunguza au kuondoa kabisa matumizi ya madawa ya kulevya katika mkoa wetu. Na the good thing kwamba upande wao tayari wameshaanza kujiengage katika namna ya kusaidiana kwenye upande wa mafunzo na vifaa kwa ajili ya kutambua watu wanaosafirisha madawa katika maeneo mbalimbali. Lakini la pili ambalo ameniambia anaenda kulitazama ni swala langu la ujenzi wa ofisi za walimu. Nimeambia kwamba sisi tunataka tupige hatua, lakini hatutapiga hatua kama walimu wangu wako kwenye mazingira magumu. Kwamba ni vyema na sisi mazingira ya walimu wetu na mazingira ya elimu yabadilike. Rais ameshatupa elimu bure, hatuna budi na sisi jamii tunaoishi katika mji wa Dar es Salaam kuendelea kubadilisha mazingira ili tupate matokeo mazuri tunayotaka. Na jambo la mwisho nimemwambia juu ya habari ya sekta ya afya, kwa sababu katika kampeni yetu hii ya kutoa huduma bure, lakini tunataka kuboresha pia mazingira ya utoaji wa huduma. Maanake hospitali zetu zinahitaji kuwa na vifaa vya kutosha, lakini si tu vifaa vya kutosha, tunahitaji kuwa na emergency department katika hospitali ya Amana, Mwananyamala na Temeke. Sasa nimemwambia Temeke nimeshaanza kujenga, nilipata ufadhili kutoka balozi wa Japani. Kwa hiyo nimemwambia naye aangalie kama anaweza akachukua mojawapo kati ya Kinondoni au ya Amana, akatusaidia pia fedha za kujenga hiyo emergency department. Lengo la emergency department ni huduma ile ya haraka kwa wagonjwa ambao wako mahututi. Kama malaria imekupanda usiku, tumbo imevuruga usiku, umepata ajali, unahitaji kutibiwa haraka. Tusipokuwa na hizi tukabaki kutegemea tu Muhimbili, ni rahisi sana watu kupoteza maisha. Anatoka Mbagala mpaka afikishwe Muhimbili saa ngapi? Au anatoka Bunju mpaka afikishwe au Kongowe kule. Matokeo yake watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya huduma za haraka kukosekana. Kwa hiyo naye amelichukua, amesema linaenda kulifanyia kazi. Na mwisho tumekubaliana kuona namna gani ya kufanya training kwa watu mbalimbali. Ujerumani pia wana uzoefu mzuri wa kufanya mafunzo. Tutaangalia namna gani pia tunaweza kushirikiana. Kwa hiyo haya ndio tuliweza kuyajadili, lakini mimi nimefurahi kupata nafasi ya kutembelewa na yeye kuja ofisini kwetu kujua nini tunafanya, changamoto ziko wapi, na yeye arudi ofisini kwao wajipange, waone wapi wanaweza wakatuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunapunguza na kumuunga mkono rais wetu ili kumhudumia kila mwananchi aliyoko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam katika mazingira bora zaidi. Kwa hayo ndio tuliweza kujadili.
Thank you very much, Honorable Regional Commissioner, to take your time to meet with me. I'm fairly new to Dar es Salaam in Tanzania. I feel very proud and privileged to serve in this country and to represent my country in this great nation. And I found it was time, as someone who lives and works here in Dar es Salaam, to meet the responsible regional commissioner. As the regional commissioner just pointed out, we've touched on a number of challenges and successes. A council like the one here in Dar es Salaam with a young population, a big city, and all the problems that come with it faces. And we talked about the decisive steps the regional commissioner, together with the government and all other stakeholders, is taking to take on these challenges, like drugs we mentioned, like the educational system, like how to best organize the administration of the commission, and so on and so on. Germany is very proud to be a partner of Tanzania for decades now. Actually, from day on of the independence of these great countries, we've cooperated with Tanzania and stood by its side until the present day, and that will continue in the future. We will look into specific requests the regional commissioner put before me today. We look into what we can do in education and improving Conditions for teachers and students in schools alike, and into the question whether we can be helpful in to improve training of government officials here in the regional commissions and so on. I take all these things home with me. We'll get back to it. We'll compare notes and what we can do. And apart from that, I think it was a very, very fruitful meeting, Mr. Regional Commissioner. We've decided to meet regularly on various issues from now on and to compare notes and see where we can bring the area, Dar es Salaam, and this great country a little forward. It will be my pleasure and privilege to continue to cooperate.